Karibu Tuzo Online.
Lakini mchezo huu sisi kama Simba ni mchezo wenye thamani na ni mchezo wenye maana kubwa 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 kweli kweli, na ukubwa wake niseme tu haujawahi kumithilika. Mkubwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwanza ni dabi, na heshima ya mpira wa nchi yoyote ni timu kupata ushindi katika mchezo wa dabi. Lakini kama haitoshi, Simba kwa muda mrefu hatujapata ushindi katika mechi ya dabi. Mara ya mwisho kumbukumbu zinaeleza kwamba tulipata ushindi wa goli 1-0 mwaka 2019. As we speak right now ni takriban miaka mitatu imepita, Simba hatujapata ushindi mbele ya Yanga. Na lazima tuelezane ukweli na wachezaji wetu watambue hili ya kwamba mhimili wa mpira wa Tanzania unazunguka dabi ya Simba na Yanga. Roho ya mpira wa Tanzania unazunguka dabi ya Simba na Yanga. Heshima ya mpira wa Tanzania inazunguka hapa kwenye dabi ya Simba na Yanga. Ili upate heshima ya kutosha kama mchezaji, ili upate heshima ya kutosha kama kocha, ni lazima upate ushindi katika mchezo wa Simba na Yanga. Kwa muda mrefu Simba tumeikosa hii heshima. Kwa muda mrefu Simba tumewafanya mashabiki wetu kuwa wanyonge. Wanajivunia vitu vingi mashabiki wetu, maendeleo makubwa wanajivunia mashabiki wetu, lakini wanakosa confidence wanapotajiwa Simba na Yanga. Kwa muda wa miaka mitatu mashabiki wetu wamekuwa wanyonge kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Simba lazima watambue kwamba ni muda wao sasa wa kutuondolea unyonge mashabiki wa Simba. Ifike mahala na sisi mashabiki wa Simba tuanze kutamba, tusiwe na wasiwasi inapokuja mechi hii. Na mtu pekee ama watu pekee wa kuturejeshia hii confidence ni wao wachezaji. Wao wakiamua, heshima ya Simba itarejea, heshima ya Simba itasimama. Na Simba sio timu ya kukaa miaka mitatu haijamfunga mtu. Simba ya hivyo haipo na haipaswi kuwepo duniani. Yaani Simba tuko tayari mtu tumkose duru ya kwanza ya ligi apate sare ama atufunge, lakini mechi inayofuata ya pili ni lazima tupate ushindi, tena ushindi mkubwa, ushindi mnono. Hiyo ndio Simba ambayo sisi tunaitaka, Simba ambayo sisi tunaifahamu. Yaani timu kupata ushindi mbele ya Simba lazima liwe jambo la kihistoria. Kwa mfano Azam FC amekaa miaka 7 hajapata ushindi kwa Simba kwenye ligi ya Tanzania. Amekuja kupata juzi akafanya sherehe kubwa. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa timu zote za Tanzania zinatakiwa kuifunga Simba liwe ni jambo la kihistoria kwa upande wao, liwe ni jambo la bahati kwa upande wao, liwe ni jambo la ndondokela kwa upande wao, lisiwe jambo la mazoea. Simba ya hivyo hatuko tayari kama Simba kuiona tunakuwa na Simba ya sampuli hiyo. Kwa lazima wachezaji wetu watambue ya kwamba wana dhima kubwa, wana nafasi kubwa ya kuwarejeshia confidence mashabiki wetu. Nimesema ya kwamba mpira wa nchi hii umezungukwa na mhimili wake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama haupati ushindi katika mechi hizi, maana yake umeutoa mpira wa Simba kwenye mhimili wake, umeutoa mpira wa Tanzania kwenye mhimili wake. Ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huu, na sisi kama Simba tunaamini katika ubora wetu. Kama Simba tunaamini katika uwezo wetu, tunaamini wachezaji wetu wakiamua ushindi unakwenda kupatikana. Tunapata ushindi katika mechi ngumu, tunapata ushindi katika mashindano magumu. Tunashindwaje kupata ushindi mbele ya Yanga kwa muda wa miaka mitatu? Haiwezekani. Muda umefika wa wanasimba kuifurahia Simba yao. Kuifurahia Simba yao ni pamoja na kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba wamebeba mzigo mzito, wanabeba deni kubwa, wanabeba furaha kubwa ya wanasimba, na wanasimba wako tayari kwa yoyote yale, ili mradi timu yao ipate ushindi siku ya Jumapili tarehe 16, na insha Allah kwa ubora wa timu yetu. Na sisi Simba tunaamini ya kwamba tuna timu bora sana hapa Tanzania. Hakuna timu yoyote inayofikia walau theluthi ya uwezo wa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, tuna haki ya kumfunga kila mtu hapa Tanzania. Hivyo ni wajibu wa wachezaji wetu kutambua hilo la kwamba wana wajibu wa kutupa huo ushindi siku ya Jumapili.
Na safari hii tuna vitu vingi vya kujivunia kuelekea katika mchezo huo. Nyota wetu wote wako vizuri, lakini kama haitoshi tunaye mtaalamu wa mechi kama hizi, Mwalimu Robertinho. Anafahamu namna ya kucheza dabi, anafahamu namna ya kufunga katika mechi yoyote. Manake ni kwamba tunakwenda safari hii kifua mbele, tukiamini ya kwamba tunao watu wa kutuvusha salama katika hii dabi. Lakini kama haitoshi, tunao watu kwa maana wachezaji ambao wakiamua kwa 100% Simba.